Mpinzani amekuja kupaki basi, unawezaje kumfungua kwenye njia za mipira? Kidogo alipokuja kuingia Awesu Awesu tulikuwa tunaona kidogo kana kuna nuru, lakini sasa Awesu Awesu wa mwaka huu sio wa miaka 15 iliyopita. Yani huyu ndio maji ya jioni, ni kama vile Young Africans tuliwahi kumsajili Haruna Moshi Boban. Asante sana mdogo wangu huko humo humo. Yani Haruna Moshi Boban pamoja na kwamba alikuwa na quality kubwa, lakini kwa kipindi ambacho alikuja kuingia Yanga tulikuwa tumechelewa kupata kiwango chake kilicho bora. Kwa hiyo naamini bado mpinzani wetu huyu ni dhaifu sana. Yaani huwezi amini lile lango la KMC na rudia tena nakwambia lile goli limewekwa nyavu kubwa sana, mpira usivuke. Lakini mpira imetoka hapa inaenda kupiga matrafiki, imetoka imeenda mpaka sokoni, imepasua magari barabarani, yote hayo Mukwala na wenzake. Yaani mipira inavuka mpaka nje ya uwanja.
Kwako FUMAU, wewe ni mtaalamu wa kughani mashairi, hebu tupe la leo liko vipi?
Goli ya kuimba mashairi.
Wape vionjo watu.
Wape shairi bovu bovu la kuwaponda, wape shairi bovu.
Kaka, sio kuimba mashairi, lazima tuheshimu mipaka.
Lakini kweli matumizi mabaya ya mashairi
Matumizi mabaya, sauti, mdomo, hata kupondwa hafai.
Tupe shairi ghani kidogo shairi, hebu tupe freestyle.
Sasa sasa na nani Debora
bana, waingii kwenye mfumo, majina yao
haingii kwenye mfumo. Haya, Debora ana mashaka
mashaka mashaka,
akatishwa na Mukwala. Kaka aliindiki vina havikai, nakwambia.
Hawana vina, shairi yao halina vina, watafute mwanasheria wenzao.